Raised by single mothers. Nilitry kuangalia some research, kudo some research to that number because it sounded like it's so high. Nikatry kuangalia ukweli yake, kama kuna supportive evidence to that. I didn't find any research ilikuwa conducted, ndio waka come up na hizo numbers. I think ni numbers ziko cooked, but I found out that actually 60% ya the juvenile prisoners were actually come from a broken family. Na hizi juvenile jails, jela za watoto Kenya zinakwanga wapi by the way? Sijai jiuliza, eh? Sijai jua any jela za watoto Kenya ziko wapi. Kama unajua unaweza drop comment manze, kama unajua any juvenile jail in Kenya. Sijai come across any, but anyway, you see point what I'm trying to say, 60% ya juvenile prisoners wako wanatoka from a broken family, and that is obvious, single mothers. And 90% of wase wameshikwa kwa ile crime kubwa ya, sitasema hiyo word, YouTube wanaweza ni flag, inaitwa RAPE ya wale inaitwa kuna chizi, wale wase wamefanya sex na wasichana forcefully. Unajua kwa society yetu 90% wako wametoka kwa broken families, and again that means single mothers. So it's a huge number, yani that's like almost everyone, unajua. And that is actually proven, ni kitu imefanywa research, ni kitu unaweza angalia hata wewe mwenyewe online uone. Okay, and I'm not making this video to throw shade ama try to blame single mothers. Yeah, in fact, no, no, not at all. In fact, I feel like most single mothers have done double job, man, tremendous job. I know a lot of